Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 31 na wa 32, Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sema amina. Nataka kuongelea juu ya uchungu. Uchungu ni silaha ya adui anayoitumia kuua watu, njia zao, baraka zao, familia zao, ndoa zao na kila kitu nitakavyo kiadresi mahali hapa. Uchungu husababisha maafa makubwa katika maisha ya mtu. Ndiyo maana Mungu anasema hata wale wanaokasirika, anasema hasira yako isiruhusu mpaka jua kutua kabla hujaiondoa. Sasa hapa anasema uchungu wote na ghadhabu, ghadhabu na hasira. Ghadhabu ni mtu anaghafilika mpaka kichwa kinaharibika. Na anasema hasira ya mpumbavu inakaa wapi? Angalia, hajasema hasira ya mtakatifu, ya mpumbavu inakaa kifuani. Mungu anapoona mtu amekasirika kupita kiasi, anamwona katika ulimwengu wa roho amevamiwa. Sasa uchungu ni roho, ni spirit inayotoka kwa shetani, na watu wengi hawajajua inavyofanya kazi. Nitakuainishia vitu vichache. Roho ya uchungu husababisha mtu kumwendea mtu kwa mganga. Ukiona mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna jambo linamshughulikia ndani. Wengi wao ni uchungu. Hata kama yule mtu alikuwa hatakagi kwenda kwa waganga, lakini kwa sababu ya uchungu kwa yale aliyotendewa, anaenda kwa uganga, lengo lake kwenda kulipiza kisasi. Labda hajanitambua bwana, na kwenda Tanga atajua. Labda hajatambua mimi nani, na kwenda Sumbawanga hajajua. Hujasikia hizo kauli zamani? Maanake huyu mtu ametendewa jambo, hana namna yeyote kisheria ya kumshinda yule mtu, hana namna yote ya ushahidi, amebaki na uchungu. Anasema basi atajua mimi ni nani. Anakwenda kwa mganga kumpeleka huyo mtu, na akienda yuko tayari kulipa gharama yoyote, sababu yake alipize kisasi. Na mtu mwingine anaweza kakosewa ndani yake akawa na uchungu. Mwingine unaona kuliko kukaa nyumbani na mauchungu yote, anaenda klabuni, anaenda kunywa pombe ili kupoteza uchungu. Na wengine anapata uchungu, anatoka nje ya ndoa. Huyu mwanaume ananisumbua mimi. Anafikiria ni mwanaume peke yake, atajua, anatoka nje ya ndoa kwenda kumaliza uchungu wake. Kumbe ni roho inayo muongoza kwenda kwenye uharibifu. Mwanamke huyu ananitesa mimi, anafikiri ni mwanamke peke yake, anatoka nje ya ndoa. Wapo au hawapo? Lakini kuna kitu kilitokea, akapata uchungu. Kama sehemu ya kumkomoa mwenzi wake, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kama sehemu ya kumkomoa mume wake, anatoka nje ya ndoa. Baadaye anasikia mke wako bwana, tuna wasiwasi ni kama anatembeaga na fulani. Acha ta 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 ta. Usipoangalia ile ndoa. Lakini bidhaa iliyokuja ndani ya mioyo yao ni nini? Chungu. Uchungu umesababishaga waliotendewa wakawa na uchungu, wamejisababishaga kujiua. Mtu hawezi kwenda kujiua from nowhere bila sababu. Utamkuta mtu anazunguka sema, maisha haya ya nini bwana? Mbona akina fulani hawapo? Nao si waliishi bwana. Ujue huyu mtu kuna kitu kinamuumiza ndani, lakini anashindwa kumshirikisha mtu. Uchungu husababisha watu kuuana. Wajonaga mtu anainuka kamuua mke wake, anainuka anaua mtoto, anainuka anamuua mtu mwingine. Ni sawa si sawa? Tumekutana na we, una amani, umetoka kwenye shughuli zako, utaondoka kwenda kujiua tu. Kuna kitu umekosewa, umeumizwa, huna njia mbadala, ama hakuna mtu labda mwingine amejua lakini hakujachukulia kwa uzito. Nakuta mtu yule anasema litakalokuwa na liwe.
Na watu wengi wameteswa na hiyo roho namna hiyo. Wametendewa mambo sirini, wametendewa mambo pasipo ushahidi, wakajua kabisa. Mtu mwingine amedhulumiwa, walipeana labda fedha, walipeana ahadi fulani, lakini yule mtu akamuaibisha, akabaki na uchungu. Watawindana hata kama inapita miaka miwili, hata kama ni mitatu, ili watu wasione kwamba alikuwa ni yeye. Shida yao ilishamalizikaga. Mwisho anaenda kufanya tukio baya ambao watu hawatadhani ni yeye. Analipiza kisasi. Sababu yake nini, ndugu zangu? Roho ya uchungu. Ninakusihi katika jina la Yesu, usipate nafasi ya roho ya uchungu ndani yako, itakuharibia kila kitu. Ndio maana Biblia inasema hivi, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Mtu anayesamehe maana yake alitendewa mambo mabaya. Mungu asema samehe. Kusamehe haimaanishi kwenda kukaa pamoja naye, maana yake usiwe na neno naye moyoni mwako. Na nielewa kitu nasema? Watu wengine walisamehe wakasema, si Biblia inasema naye tusamehe, tusamehe, na mimi nasamehe ili ajue nimemsamehe, naenda kula kwake. Si nimesamehe, hata Mungu watakuua. Wewe unayejua sheria ya Mungu, msamehe kutoka moyoni, usiwe na neno naye. Wewe ambaye huna neno naye, unaweza ukamlisha, unaweza ukamnywesha, unaweza ukamsaidia ili ajue huna neno naye. Ngoja nisemee hili kwa kanisa. Watu wengine kanisani napoenda vizuri, wakajikuta adui amepata nafasi ndani ya kanisa, watu wakapata uchungu. Anapopatwa na uchungu, utamtambuaje? Anaanza kuombea mwenzake maombi mabaya. Mungu kutana naye, namuua kabisa, namteketeza kwa moto, asiishi, nampa wiki moja awe amekufa. Mungu, yani wewe sasa wewe ndio Mungu, na muamuru Mungu kama mtumishi, muue, muue. Kadri unavyoomba afe, hafi. Kwa sababu wewe umevamiwa na roho ya nini? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuona wewe ni muuaji. Hata kama unabeba Biblia. Ndio shetani anapataga nafasi ya faraka namna hii. Ukuta mwenzako amekuja amekaa hapo, utaenda, shetani huyu. Ndio ukaa huko. Amekaa huko unasema, shetani huko. Akakuta mwingine amekuta ibada imeharibika, anaondoka. Anajifanya anaenda uani ndio nyumbani. Maana amemuona shetani. Angalia asilimia kubwa ya watu wa Mungu walioacha wokovu, waliomwacha Mungu, hawakumwacha kwa sababu wamekosana na Mungu, walimwacha kwa sababu ya kutendewa mambo mabaya na watu. Anasema kwa sababu niko hapa sitaki hata huyo Mungu, siendi. Lakini mwambie wewe umekosana nini na Mungu? Lakini hao si watumishi wake. Watu wengi wanakunywa pombe, wengi wamerudi duniani, wengi wanafanya dhambi. Ukimuuliza kwa nini na wewe ulikuwa unamjua Mungu, ni kwa sababu anakuambia kina fulani, akina fulani. Wao ndio walikupa wewe wokovu. Hao ndio waliokuumba. Hao ndio ambao uliwapokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kwa sababu walipokuumiza ukakaa na uchungu. Kataa roho ya uchungu. Watu wengi wameombeana mabaya kanisani kwa sababu tu ya uchungu. Watu wengi, huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya uchungu. Maana watu wenye uchungu hawaamuagi katika haki. Hivi ukiwa na uchungu umeumizwa, utaamua kwenye haki? Hamna. Utaamua kwenye ule uchungu ulionao. Watu wa namna hiyo, usisite kuchukua maombi hata ya siku 3 kukataa roho ya uchungu, maana ni roho. Kwa mfano, kuna watu wenye magonjwa sugu yasiyotibika. Wameenda hospitali, kila hospitali hayatibiki. Magonjwa kama ugonjwa wa moyo, pressure, kansa, kisukari, vidonda vya tumbo. Unaweza ukaona asili yake, walipita kwenye mambo magumu, wakawa na uchungu, hatimaye wakajikuta baada hapo tatizo likaanza kuingia. Kitabu cha Yeremia sura ya 4 Mstari wa 18 mpaka 19. Njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Huu ndio uovu wako, maana ni uchungu. Kwa hiyo uchungu hakika umefikiria hata moyo wako. Uchungu natembeaga. Mtu mmoja aliambiwa na mitume, wasomaji wa Biblia mnakumbuka, wakati Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni wakabaki mitume, si ndio? Wakakutana na mchawi mmoja anaitwa nani? Simoni mchawi. Baadaye akaamini habari njema zilizokuwa zinahubiriwa na mwinjilisti nani? Filipo. Tunaenda sawa? Na baada ya kuokoka wakaja mitume, wanakuja kuwauliza watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakapata mafundisho. Wakati wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanaona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Simoni alikuwa hajakombolewa kutoka rohoni, bado alikuwa na bidhaa za shetani. Ndio maana Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo angalia, akamshika Petro akamwambia, mimi nitawapa pesa, mnipe na mimi kipawa hichi, ili nikimwekea mtu mkono ajazwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Wakamwambia hivi, Petro anamwambia, na kuona huu katika kifungo cha uchungu. Uchungu ni roho ya shetani ambaye ikikaa ndani ya mtu, yule mtu hata kama yuko kanisani ni mchawi, maana ni mlango wa adui kuja ndani ya moyo wake. Angalia hapa, anasema hivi, njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Manake hayo ndiyo matokeo ya kile ambacho kimeingia ndani. Anasemaje? Huu ndio uovu wako. Upi? Kwa maana ni uchungu. Ilianza na nini? Chungu. Angalia uchungu unavyoendaga. Hakika umefikiria hata moyo wako. Kwa hiyo ni kitu kimesafiri, imekuja kufikiria nini? Moyo. Kimetagetiwa na shetani. Na watu wengi wa kanisa hawajui. Shetani akitaka kuliharibu kanisa atatafuta mtu hata kama ni mwaka, miaka miwili, ampate mtu mmoja mwaminifu ndani ya kanisa, amvuruge ufahamu, aingize uchungu. Ndipo si shetani anapata sehemu ya madhabahu ya kufikia ili kulifikia kundi. Alafu anaanza kutengeneza matukio, iwe ni ya uongo, iwe ya kusingizia. Ukisingiziwa wewe binti ambao umejitunza, alafu nakuja kusingiziwa, ambia nikwambie nini? He, fulani ndio anatembea na fulani, fulani tumemkuta guest fulani hapa mjini. Alafu wewe ambao umefananishwa na mazingira hayo na saa ingine ulipitia maeneo hayo, alafu huyo mtu akakuona akakuunganisha na mazingira hayo, watu wengi wataamini, hawataamini? Wataamini. Alafu wewe ambao watu wameamini jambo ambalo sio la kweli, ndani yako kunatokea nini? Utaumia sana. Usipoangalia unaweza kwenda kujinyonga. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya namna hiyo. Ameua makanisa namna hiyo, ameua watu wazuri namna hiyo. Angalia mstari wa 19, mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu nimesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Vita vya ulimwengu wa roho vinakuja kwenye moyo wa mtu. Ndio maana moyo ukipata uchungu, ndio njia ya shetani kuleta pressure, kuleta kisukari, kansa, ugonjwa wa moyo, madonda ya tumbo, kuparalyze na kadhalika, ambao watu watahangaika hospitali hakuna. Usipoangalia utafilisika. Chochote ulichokiwekeza, shetani anasema wewe hujajua njia zangu, mimi nimekaaga mbinguni. Taugusa mwili wako kama alivyogusa mwili wa Ayubu. Alafu kila kitu ulichowekeza miaka mingi kitaenda. Na kikienda, ukiangalia na umri umeenda, ukiangalia huna kazi, ukiangalia huna kile, huna kazi nzuri kama mwanzo, huna njia za kukimbia kama mwanzo, nini kinatokea kwenye moyo? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana shetani akiingia. Ndio maana Yesu anasema nabisha kwenye mlango. Mlango upi? Wa moyo wako. Ukifungua nitaingia, nitakula na wewe. Kwa hiyo shetani naye huwa anabisha, na watu wengi hawajajua silaha anaitumia. Watu wengi ni wachawi bila kujijua ni wachawi. Hata akiona kitu cha mtu fulani, roho inauma. Kumbe ana roho ya shetani ya uchungu, na akitamka hiyo kitu kinaharibika. Ndio maana nakwambia watu wa namna hii ambao wamepita pagumu, wamepatwa na magonjwa, ni vizuri ukaingia maombi ya siku 3 kukataa uchungu. Baada ya hapo hutajua ugonjwa unakimbia wapi, utaondoka wenyewe. Nimeshuhudia watu wengi Namna hiyo, na Mungu akawaponya. Wengine walikosa kazi kwa muda mrefu kwa sababu ya uchungu ulio ndani yao. Uchungu unaharibugi baraka za watu. Tafuta baraka zozote, iwe za ndoa, baraka za mali, baraka za huduma, baraka za vipawa, baraka za uzao. Uchungu ukiwahi hapa unaharibu baraka. Soma kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 25. Nasema hivi, mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Ninaomba hivi, duniani kuna watu wazuri na wabaya, wako majirani wazuri na wabaya, na sio kila mtu ndani ya kanisa ana roho kama ya kwako. Simwamini mtu 100%, mwamini mtu 90%, 85, 80, 75, 70, kwa sababu ni mwanadamu. Mwamini Mungu 100%, moyo wako hautapata shida. Angalia, Biblia pia imesema upande mmoja, sema kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Alafu mwisho anasema ili kuomba kwenu kusije kufanyaje? Kazuiliwa. Upande mwingine anasema kama warithi pamoja na nyinyi katika Kristo. Maana yake nini? Maana yake hivi, usiwe na uchungu na mwenzako. Akipata uchungu au mama akapata uchungu, baraka zinakoma. Hata kama anaomba Mungu asikilizi. Biblia inasema kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema ni heri ndugu kukaa pamoja kwa moja, ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa nani? Mwa Haruni, zinazoshukia mpaka upindo wa nini? Wa vazi lake, vazi la Harmon, ndiko Bwana alikoagiza nini? Baraka. Kuna watu wanaweza kukaa pamoja, lakini ndani yao kila mtu anamsuta mwenzake. Na kuambia mtakaa hilo kanisa, mtakaa hiyo nyumba, hamtaona baraka. Mwisho mtakasema hali ngumu ya maisha, hali ngumu. Unajua hata serikali inasema hali hamna kazi ngumu, hata ukisoma hakuna kazi. Sawa, mimi nataka kuuliza serikali wache iseme hamna kazi, hali ni ngumu, ni sawa, kwa sababu wao wanaangalia mazingira ya nchi. Biblia unayosoma, Mungu alikuambia kuna hali ngumu? Yeye anasema anafanya njia mahali hakuna. Kwa nini usiweke tumaini 100% kwa Mungu afanyaye njia ili wanadamu wengine wajue yuko Mungu aishie mbinguni mwenye kuongoza maisha ya wanadamu? Makanisa yalipoinuliwa yalikufaje? Watumishi walioinuliwa walikufaje? Waliuawaje? Watu walioteuliwa na Mungu waliuawaje? Kwa chakula. Wakauawa maono yao waliopewa na Mungu, hawaoni tena. Usipoona katika roho, utakaa na mchawi atakuwa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona tumaini la mwito wenu. Huwezi kuliongoza kanisa na kujua Mungu anavyotaka kama hujaona katika roho, kama hujapata uongozi katika roho. Tutajenga dini zetu ambazo hazitatusaidia. Ndio maana leo watu wanaposhindikana hata hospitalini na makanisani yameshindikana, wanabaki tu. Na tukisimama tunaongelea siasa kanisani. Mmesikia leo wametangaza leo mnajua ndugu hata Biblia imesema ni hadithi tu, hakuna neno kutoka kwa Mungu. Watu wengi wameuawa macho yao. Ngoja nikwambie, washirika wanapokuja kanisani, mchungaji ni mtengwa wa Mungu. Washirika wanapokuja bado wamefungwa kama mshirika aliyekuwa anaitwa Simon, lakini nyuma alitumikishwa na uchawi, lakini akaukataa uchawi. Sasa anamtaka Mungu, si ndio pastor? Hakuwa anamtaka Mungu, basi anakuja kanisani, Mungu anamwokoa. Anapookoka mchungaji nao anakaribia kila wakati, unapewa chai na yeye na chakula. Anga lake bado halina ulinzi wa kutosha. Adui atapitia hilo anga, atakuja, chochote anachoshika kwenye mikono, zile roho zinaingia. Ukila vitu vya kufisha macho yako, haufi kibinadamu, unakufa vitu vya ulimwengu wako wa roho uliopewa na Mungu. Vision yako inakufa, ndoto zako zinakufa, hauoni tena. Wachawi watakuja kukaa kanisani, inaumiza sana.
Yesu anaposema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Tufanye nini? Mbona Biblia tunayo? Tunaweza tukahubiri nafanye. Anasema lakini pasipo mimi ninyi. Kiongozi wa kanisa ni Yesu Kristo. Naye amemwachilia Roho wake Mtakatifu awe ndani yetu, aliongoze kanisa.